Wewe ni kiongozi wa ward kama hii ya Kaptei North, ukienda bunge wao unaongelelea kuhusu ward nyingine. Unachaguliwa rais wa Kenya, badala ya kwenda kuongea kuhusu sasa kiangazi imeanza kutushika. Useme Kerio Valley tuko na shida. Useme askari wetu welfare yao wakiwa hapa Kenya kuna shida. Wewe unaenda kuongea kuhusu Haiti. What is your interest, Mr. President, that you talk more of Haiti than the country of Kenya? You are more concerned about the goons and the gangs in Haiti, but you're not concerned about the thuggery that is happening in Nairobi City. Yaani ukora inafanyika sehemu nyingi za nchi, ng'ombe zinaibiwa sehemu tofauti, lakini rais ile anaenda kuongea ni ile inafanyika Haiti. Hiyo ni ungwana kweli? Na ndio kwa maana wengi wetu ambaye tulichaguliwa kwa hiyo chama ya UDA tumesema rais, hatutaendanisha na wewe. Sisi hatutapiga safari ya uongo. Tutapiga safari tofauti, safari ya matumaini, safari ya kuweka Kenya mahali ambapo inafaa. Na nafikiri Mheshimiwa Kalonzo kama aliyekuwa pia Foreign Affairs Minister, you need to address Kasongo in a very good way because he has no diplomacy. Nenda kutangaza kwa nchi ingine kwamba askari amekufa, familia yake haijui, hata haijaambiwa. Wewe unaenda kutangaza watu ati iko mazishi matanga, familia yenyewe haijui. Lack of disrespect. Very undiplomatic, insensitive in all manners. Nikienda kumalizia pia niseme, kwa sababu tuko na wabunge wengi na ambaye nitawapatia nafasi pia waweze kutusalimia. Kura inaanza kuchukuliwa siku ya kesho. Tunaomba watu wote, vijana wale ambao wamesema watabadilisha Kenya, wachukue kura. Na wanachukua kura kwa sababu tunabadilisha nchi kwa kupiga kura. So William Ruto, ile ulikuwa unasema unataka kutolewa kwa uongozi, tutakutoa kupitia kwa debe. We will remove you from the ballot. Na usitegemee kwamba sisi tutaenda kufanya vurugu. We are straight. We will use the ballot and we encourage our supporters in the united opposition. Tushike kura. Wale hawajapata kuchukua, wale wanataka kubadilisha kupigia sehemu fulani, kamateni kura ili Ruto tumkamatie chini. Si hapo ni sawa? Ya mwisho kabisa, tuko tumekaribiana na town ya Kitengela. Unajua huyo Ruto alikuja hapa, si aliwaambia sewerage system na maji ataleta Kitengela? Na alisema ndani ya mwaka imeingia. Ni muongo si muongo? Si ni muongo? Dawa ya uongo ni kuhakikisha William Ruto hatakuwa rais mwaka wa 2027. Na sisi tutakuwa tukinyenyekea viongozi wale tuko na wao, Mheshimiwa Stephen Kalonzo Musyoka, kiongozi wetu Rigathi Gachagua. Sisi tunategemea nyinyi muwe pamoja, ndio kazi ya kupeleka huyu mtu nyumbani iwe rahisi zaidi. Si hapo ni sawa sawa? Kwa nafasi hii tuko na wabunge wengi. Nataka Mheshimiwa Mwafrika, mbunge wa kutoka Roysambu, aje hapa. Huyu ndio mbunge wa CBD pale Githurai, aseme kwa kifupi.
Asante.